Bana, mambo vipi mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu sana kwenye hii Imekaaje. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja tunazungumza sasa hivi kutoka kwenye viunga vya jiji la Dar es Salaam. Niko na wazee wangu hapa. Lengo ni kuhakikisha tunazungumza yale mawili matatu ambayo tunayapa nafasi kwenye habari za michezo. Na moja ya taarifa ambayo nayo ni kwa mshambuliaji bwana Simon Msuva, tayari amesaini pale Yanga. Sasa nini ambacho anakuja kukiongeza? Ukiachana na hivyo, tuna taarifa pia kutoka kwa Patrick Phil kutoka pale Simba. Je, nini kinaendelea? Baki hapo hapo CMB Bright TV. Kwanza kwa pamoja kabisa niseme heshima zenu wazee wangu.
Salam, nashukuru.
Naona mpo kijiweni kwenu mmetulia kabisa.
Ndio.
Labda kwa haraka haraka tu, mimi naitwa Modizo kutoka CMB Bright TV, mzee wangu hapo.
Mimi naitwa Freeman Mng'anya. Ndio.
Hapo baba
Hapo naitwa Babu Sadamu.
Babu Sadam. Na mzee wangu hapa.
Naitwa Mponjoli Mwaipaja.
Bila shaka nyinyi ni mashabiki wa soka, lakini pia kila mmoja ana ushabiki na timu fulani kwa hapa nyumbani, ukiachana na timu zetu ambazo zinashiriki NBC Premier League. Nyinyi wote kwa pamoja ni mashabiki wa timu gani?
Yanga.
Na wewe baba?
Yanga.
Kwa hiyo hapa niko na wananchi. Bwana, tunamfahamu hata ambaye unaitazama show sasa hivi unamfahamu Simon Msuva. Jamaa alipambania sana Yanga.
Kumbuka ndio alipambania sana.
Alicheza Yanga kwa mafanikio makubwa sana bwana Simon Msuva.
Sana.
Sasa hivi viongozi wa Yanga wameona wamrudishe nyumbani kuja kuhakikisha anaendelea pale ambako ameishia. Si kwamba Yanga iko vibaya, wanaboresha pale ambako wanaona kuna mapungufu. Msuva anaweza akatusaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Je, tuulizane sasa hapa, ni kweli Msuva kuna kitu ambacho anakuja kuongoza au kukiongeza pale kwenye klabu ya Yanga? Ukicheki ile squad ambayo ipo sasa hivi, watu wanajituma, yani unaona mtu analipwa, analipwa kwa haki. Wakina Yoyo wanapambana na wengine wengine kibao, wakina Pacome, wakina Aziz Ki, ni watu ambao hakuangushi kwenye matokeo. Msuva anakuja na kipi?
Msuva anakuja kuongeza kwenye safu ya ushambuliaji kwa sababu tulikuwa yani kama striker. Kwa sababu Yanga kama Yanga tulikuwa tunacheza tunategemea viungo, mawinga, lakini kwa mtazamo wangu sijawahi kuona kuna striker ambaye anakuja kwa ajili ya kupiga magoli. Sasa kwa jinsi Yanga inavyocheza, ikipata mtu ambaye ni makini kama Msuva, nafikiri tutaona magoli mengi sana.
Sawa, Msuva anarudi nyumbani. Hatujui tu amekula miaka mingapi, lakini ni mshambuliaji mzuri, watu wanamfuatilia. Ukiona unaitwa kwenye timu ya taifa zaidi ya miaka mitatu mitano mfululizo, ni mtu ambaye yuko kwenye linki. Msuva anarudi Yanga, mzee wangu. Tayari taarifa ambazo tunazo, deal done, ina maana tayari ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga, kama taarifa zitakuwa ziko hivyo ambazo zipo. Wewe kama shabiki wa Yanga, baada ya kupata taarifa hii ulijisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu mpaka uongozi unakuja kumchukua mtu kama yule pale, kwamba umemfanyia tafiti na umeona kwamba yule ni mtoto wa nyumbani afu ni mpambanaji sana. Kwa hiyo ina maana kwamba atakapokuja pale ni kwamba moto utazidi kuwaka zaidi. Kwa hiyo Yanga itakuwa sio mchezo.
Mashabiki wa soka tunapishana kwenye mazungumzo. Wengine wanasema hatutishiki sababu alimchukua Mkude wakampeleka pale wakasema Yanga itakuwa hivi na hivi, lakini Mkude ana alichokiongeza. Amekuja sasa Msuva, je, itakuwa kama tena ya Mkude kutupwa benchi na hivi na nini?
Hapana. Unajua uongozi wote ambao umekaa pale ni watu ambao wana akili na wanajua performance ya mtu. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba yeye akija pale kuna vitu ambavyo atavionyesha na watu wote watakubali.
Huenda sasa Msuva akaisaidia Yanga kwenye klabu bingwa.
Hicho kitu kipo wazi. Kipo wazi kabisa, atasaidia na watu watafurahi.
Kama mashabiki mngependa Msuva atambulishwe kwa staili gani mzee wangu?
Bwana Msuva ni mchezaji ambaye ni wa siku nyingi na mchezaji mzuri. Kwanza anajituma anapokuwa uwanjani, pamoja bila kujali umri wake, lakini ni mchezaji ambaye anafanya kazi kwa kujituma akiwa uwanjani. Matumaini ambayo tunatarajia, kwanza, anapopata mpira Msuva hana tabia ya kukimbilia pembeni mwa uwanja, anamfuata defender kwenda ndani. Kwa hiyo kwa maana hiyo madefender wa upinzani wanaifanya ile timu ya Yanga ionekane ni vizuri zaidi kuliko kwenda nao pembeni, kwa sababu ukienda nao kati mabeki wanajichanganya wenyewe. Kwa hiyo tutarajie magoli mazuri tu.
Ikitokea sasa hivi Yanga wameweka barua ya wazi pale kwamba tumefunga usajili Simon Msuva na Moses Phiri. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mtakuwa na maoni gani? Yani ndio tumefunga hivyo katika dirisha dogo, tumemchukua Msuva na Moses Phiri.
Ni sahihi kutakuwa hakuna kilichopungua kwa sababu kwa kipindi hiki ambacho tuna mashindano ya klabu bingwa pengine na ligi, watakuwa wameongeza nguvu kwa klabu bingwa, japokuwa naamini kama kuna watu wengine wanawatarajia kuwachukua, lakini pengine wanashindwa kwa wakati huu kwa sababu tayari washacheza ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ukiwachukua huwezi kuwachezesha. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho kimebaki au mechi zilizobaki, wale watatusaidia sana. Alafu kama kuna mengine tutarajie labda kwenye dirisha kubwa.
Sheria za Mapinduzi Zanzibar kule ambako kuna Mapinduzi Cup, timu inaweza kuchukua mchezaji popote pale wakamtumia, baadaye akarudi kwenye timu yake. Hii sheria ingekuwa inatumika kwenye klabu bingwa, unafikiri Yanga na hizi timu nyingine ambazo zinashiriki kama Simba wangekuwa wanaazimana wachezaji? Mfano Yanga wanamwazima Manula kwenda kucheza na Wydad, kisha baada ya gemu Manula arudi Simba. Utaratibu huu ungeboresha kabisa kwenye klabu bingwa au ungeharibu kabisa utani wa jadi?
Ingekuwa ni changamoto kwa sababu unajua mfano kama DR yule pale tayari kashazoea timu, na yule huwezi kumuona kwamba ni golikipa tu, yule anaipanga timu. DR akiuchukua mpira anapompa mtu, sio kwamba anautoa nje, anampa mtu kwamba huyu nampelekea mfano Aziz Ki au nampelekea tuseme, tuchukue tu mfano kama hivyo ndo Kapombe, umenielewa? Yaani kwamba ana hiyo experience. Kwa hiyo ukimchukua ukimpeleka sehemu nyingine mpaka aje awazoe wale kule, inakuwa ni changamoto.
Kwa hii sheria ingeharibu kabisa hata radha ya mashindano yenyewe.
Ndio kitu ambacho ipo.
Zangu kuna vijana age yangu wameingia kwenye sasa hivi, lakini hawana ule uvumilivu. Ukimshinda kwenye hoja atakutukana na ambao wanachipukia sasa hivi na maneno ya ajabu ajabu, wanashindwa upinzani. Nataka uwakumbushe jambo kwamba na nyinyi mnaposhindana kwenye hoja huwa mnakaa kimya au mnatafuta sehemu za kujishikilia ili uonekane na wewe umo kwenye hoja, au nini mlikuwa mnafanya?
Kwanza kabisa nakumbuka leo asubuhi msemaji wa Yanga Ali Kamwe amesema vizuri sana kwamba wachezaji wengi chipukizi wanaokuja, aidha iwe ni mashabiki au wachezaji, kila mmoja anasema mimi naenda kuchezea Yanga, kila mmoja anafanya juhudi, mimi nitakuwa shabiki wa Yanga. Kwa maana hiyo kizazi kile ambacho kimebaki na matusi kitaisha. Watapatikana vijana ambao wako tayari kuishabikia klabu yao. Alafu pili, kuna swali lingine ulimuuliza ndugu yangu hapa kwamba tungekuwa tuazimane wachezaji.
Wachezaji,
Kama alivyosema ni changamoto. Nakumbuka miaka ya nyuma ulifanyika utaratibu mmoja, Yanga iliwazima wachezaji wa Simba kama wawili hivi. Mmoja alikuwa sijui anaitwa Modeste, alafu mwingine sijui. Kweli ndio hicho unasikia miaka 25 waliingia kwenye makundi. Lakini angalia sasa hivi matusi. Walikuwa hawawezi, tuliwapa wachezaji sijui nini. Sasa hii ikijirudia, hata kama ingekuwepo ni masimango tu. Pale wangefanikiwa wale wangesema Simba ndio imefanya vizuri. Lakini kumbe wamekubaliana 1 2 3. Wanabadilika wanakuwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nisingependekeza kabisa, hata kama ingekuwepo tungesema hii ifutwe, kwa sababu inakuwa haina ile hadhi fulani hivi. Inakuwa ni matusi nini, unaona. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi napenda tu hao waliosajiliwa twende nao, watakapofeli taratibu upo, viongozi wetu wanajua nini cha kufanya. Pili, wameacha kusajili ile, mimi nampenda mchezaji yuko sehemu fulani. Mimi wameacha hicho kitu viongozi wetu. Wanamshauri kocha, unasemaje ligi imeisha, usajili unakuja, wewe unapendekeza iweje? Yeye ndio anampoint mchezaji fulani ndio namhitaji wa sehemu fulani. Ndio usajili unavyokwenda. Lakini sio ule wa mimi nina senti zangu kamchukue yule.
Mtaani mzee wangu anasema tunakwenda kurudisha zile goli 5 fungwa na Yanga. Mashabiki wa Simba wanawasubiria Mapinduzi Cup wakidai wachezaji wengi wa Yanga wameitwa kwenye timu zao za taifa, kwamba wanawasubiri kule kurudisha zile goli 5. Ikitokea Finali pap Yanga na Simba. Hii game tu, hebu tupate inakuwaje hii finali?
Sasa hii nafikiri tunarudi nyuma kidogo kwenye swala ambalo tumezungumza, kwa mfano kama watu kama akina Mkude. Nafikiri ndio maana tunasema Yanga ni klabu kubwa, ni pamoja na wanaangalia mambo ya sasa, yaliyopita, yaliyopo na yajayo, kwa sababu kuna wachezaji wako pale wamesajiliwa lakini hawajapata nafasi ya kucheza mechi zote kwenye mechi zinazoendelea. Sasa nafikiri huu ndio utakuwa wakati wao, na nafikiri wale wamesajiliwa kwa sababu ya kipindi kama hiki, kwa sababu kuna watu wameondoka pale kwenda kwenye timu zao za taifa, lakini kuna watu ambao wako makini wamebaki, japokuwa watu wanaweza wakaona labda mchezaji kasajiliwa lakini hachezi, labda kama ulivyouliza swali kwamba labda Msuva labda pengine wanapokuja wasije wakakaa benchi, ukimaanisha labda pengine kama akina Mkude walivyo, lakini nafikiri ni wakati sahihi wa watu kama akina Mkude kuja kuonyesha walisajiliwa kwa sababu gani.
Kama
Kwa hiyo hilo halina shaka.
swali la mwisho kabisa, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Azam yuko juu pale. Moto wa Azam vipi? Unaleta taswira gani kwenye klabu ya Yanga?
Kutangulia unajua sio kufika. Azam ana pointi 31. Yanga na pointi 30. Yanga na mchezo huko mkononi mmoja. Sasa na huu moto wa Yanga mwenyewe sio kwamba mpaka wahadisiwe.
Naona.
Ni kitu ambacho kipo wazi mzee. Sasa unafikiri hapo utatokea wapi?
Unajua wanasemaga tunapokuwa pamoja kwenye kushirikiana, hizi klabu zote zinashirikiana kuunda NBC Premier League. Lakini kuna timu na zikishuka daraja, sisi wapenzi hata wa Yanga Simba huwa tunaumia kwamba tumempoteza mpinzani mwenzetu. Mfano JKT Ruvu tunaye, Mtibwa anafanya vibaya sasa hivi. Unawashauri viongozi na wachezaji wa Mtibwa?
Wakae chini, walitafakari kwa kina. Ndani humo kuna shida. Unajua mchezaji anajituma, lakini inafika wakati akiona kuna tofauti ndani pale kwenye club, mchezaji anaingia tu uwanjani kukamilisha lile jambo, lakini anakuwa hayuko sawa. Mnifahamu vizuri babu?
Kuelewa.
Kwa hiyo wanatakiwa uongozi mzima wa Mtibwa ukae chini utafakari, kuna shida gani? Mbona si hatukuwa hivi?
Mzee, tunaumia na matokeo mabaya ya Mtibwa.
Mtibwa bwana, mimi ninavyohisi kutakuwa na jambo upande wa wachezaji. Wachezaji wa Mtibwa ni wazuri sana, wale vijana wazuri mno. Nafikiri kuna matatizo kwenye uongozi. Angalia mfano mzuri ambao ukitaka kujua kweli Mtibwa ni wachezaji wazuri, pengine imekosa usimamizi tofauti na tunavyotarajia. Kuna mechi walicheza na Yanga, nafikiri na wewe ulishuhudia, uliona mchezo ulivyokwenda.
Niliona.
Wachezaji wale ni wazuri, alafu bado vijana wako kwenye miaka 20, 20, 25. Sijaona kijana ambaye amefikia miaka 30, lakini wote ni vijana. Na nakumbuka kwamba wale waliocheza kwenye ligi ya vijana wale, kwa hiyo wakawapandisha moja kwa moja, hawakusajili tena.
Pandisha hiyo.
Pengine la kuwashauri tu ili mambo yaende vizuri, wajaribu kuchukua wachezaji kama wawili watatu, wawachomekee mle kuwaimarisha wale vijana. Kwa hiyo Mtibwa ni timu nzuri, japo ndio imekutwa na maswaibu kama hayo, pengine uongozi au posho, maana kuna mambo mengi kwenye vilabu vyetu hivi.
Bana, endelea kutazama hii imekaaje, na nimezungumza na wazee wangu, tumegusa yale ambayo yako kwenye nafasi yetu, tumegusa pia mwa ligi kuu Tanzania bara, tumegusa usajili, vitu kama hivi, lakini pia tumechili nyumbani kwa wanajangwani pale na kila kitu kinaenda sawa. Moja ya timu bora kabisa sasa hivi barani Afrika, ukitaja huwezi kuwaacha wananchi, nazungumzia Yanga Sports Club kutoka hapa Dar es Salaam. Wanakipiga Mapinduzi tarehe 31.
Ya 31 na kipiga.
Kwa hiyo tutarajie matokeo yale yale ambayo tulikuwa tunayapata bara.
Nafikiri moto unaojua.
Hakuna cha kuongeza.
Yanga sio ile unafahamu wewe ya bakuli. Watu wamekaa chini wakatafakari, mzigo umeingia, wachezaji wamekuja pale na washaelewana kila kitu. Sasa hivi ukiingia na Yanga, wewe zuia usifungwe. Lakini chuma lazima, yani chuma lazima apate tu.
Haijalishi dakika ya ngapi.
Haijalishi hata kama ikiwa dakika 4 za nyongeza. Unaweza ukachezea hata 3.
Bana, itakuwa imekaa vizuri zaidi, tukutane pale mjini tuone nini kinaendelea, lakini nikukumbushe tu kwamba endelea kufuatilia utaratibu wa mechi za Mapinduzi Cup kule mjini Zanzibar ili uweze kuona yale ambayo yanaendelea kule. Vijana wanapambana, wanakipiga. Tumeona Singida Big Stars wamewasha moto ukiachana na zile game zote ambazo zilitoa sare kwenye raundi ya kwanza. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka mjini Dar es Salaam. Wazee wangu bwana wamechambua chambua hivyo. Tarajia kuona moto wa Msuva huku kukiwa na Moses Phiri, katikati tuna Pacome. Hii mbona kama ya moto sana hii Yanga hii.
Hilo sio la kuuliza babu. Hilo sio la kuuliza.
Kuna watu walijaribu mpaka kupaka wachezaji wao bridge wafanane na Pacome.
Sasa ndio yaani kwamba usipende kuiga katika maisha. Umenielewa? Wewe kubali ile hali. Ukishaikubali jipange. Umenifahamu?
Alafu nilikuwa na swali moja la uzushi. Kwa nini Yanga huwa wanaguswa sana na matokeo? Yani Coast kiumba kidogo. Lazima hizi taarifa kidogo zilete tafrani hivi kwa Yanga. Coast wamefukuza wachezaji wao zaidi ya 7. Wamewapiga chini, lakini taarifa si tumeichukulia mbona kama haraka haraka hivi.
Mtazamo. Unajua kila kitu lazima uwe na mtazamo. Umeona hiki kikombe? Kikombe ni kizuri sana hiki. Na kilikuwa kinafanya vizuri sana. Lakini leo hiki kikombe hawakipendi. Tuangalie pale kuna nini?
Nini shida?
Nini shida?
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Nakupata.
Okay.
Bwana, tukutane baadaye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.